Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup hatua ya nusu fainali ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuchezeka majira ya saa 10:15 jioni, na mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Azam Football Club. Kwa upande mwingine, mchezo huu umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kutolewa katika hatua hii ya nusu fainali katika mikwaju ya penati, ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia ni mikwaju mingi sana ambayo imeweza kupigwa. Azam wameweza kupiga mikwaju 9 na mikwaju yote wameweza kuipata, huku klabu ya soka ya Yanga kwa upande wameweza kupiga mikwaju 9 na katika mikwaju 9 ambayo Yanga wameweza kupiga, basi mkwaju wa mwisho wa 9 umeweza kukoswa na mchezaji huyu si mwingine ni fullback namba 3 Yasin Mustafa, ambapo aliweza kupiga na kupaisha, kwa maana ya kwamba matokeo mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga, basi Azam wameweza kushinda kwa mikwaju ya penalti 9 huku Yanga wakipoteza kwa mikwaju ya penalti 8. Kwa upande mwingine, Yanga Sports Club hawa ndio walikuwa bingwa mtetezi na safari yao imeweza kuishia hatua ya nusu fainali. Kwa upande wa Azam wameweza kutinga hatua ya fainali na kwa sasa wanamshubiria mshindi kati ya Namungo dhidi ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana siku ya leo. Tuweza kushuhudia Yanga Sports Club waliweza kumtoa Abu Twalib Mshery, kisha nafasi yake akaingia Eric Jora kwamba ni golikipa mdaka penati, lakini bahati siku ya leo haikuwa kwake, ameweza kufungwa penati zote ambazo aliweza kupigiwa. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, tumeweza kumshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Yanga anayofahamika kwa jina la Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kutoa neno, huku msemaji wa klabu ya soka ya Simba naye kwa upande wake ameweza kutupa kijembe kwa klabu ya soka ya Yanga mara baada ya kutolewa katika Mapinduzi Cup. Kama unakumbuka, bwana Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya soka Yanga, alishawahi kusema kwamba kila kikombe ambacho Yanga watakwenda kushiriki basi watakwenda kukitwaa. Na sasa kwa upande wa Yanga wameweza kushiriki Mapinduzi Cup na wameweza kutolewa hatua ya nusu fainali. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana Haji Sunday Manara ameweza kuposti matokeo ya mikwaju ya penati ikionyesha Yanga wamepata mikwaju 8 huku Azam kwa upande wakipata mikwaju 9. Kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho klabu ya soka ya Yanga kimeweza kupata. Kisha kwa chini akaandika hivi part of football, akimaanisha kwamba Yanga kutolewa ni sehemu mojawapo ya mchezo. Kwa hiyo kwa upande mwingine ameweza kuyapokea matokeo haya kiroho safi bwana Haji Sunday Manara. Sasa kupitia kwa afisa wa habari wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Ahmed Ali, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa neno mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kutolewa hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi. Msikilize hapa Ahmed Ali.
Nipo na ndugu msemaji, ana jambo la kusema baada ya matokeo ya leo.
Tunaomba wafunge mageti ya uwanja wa Amani, asitoke mtu, wasubiri waangalie mechi yetu, alafu kesho asubuhi tutawasindikiza kuelekea Dar es Salaam. Hakuna boti ya usiku huu, kwa hiyo wasubiri waangalie mechi yetu. Sisi yao tumeangalia.
Kwa makini kabisa, huyo ni afisa habari mpya wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali akiwa pamoja na mpiga picha wa klabu ya soka ya Simba Rabi Hume, bila kumsahau Patrick Rweyemamu, huyu ni meneja wa timu ya soka ya Simba, na bila kumsahau dokta wa Simba akijaribu kuzungumzia Yanga kutolewa hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi. Iwapo Simba watafuzu, basi watakwenda kukutana na klabu ya soka ya Azam. Kwa upande mwingine ndio maneno yake hayo. E bwana, kama ni mdau wa Simba, mdau wa Yanga, mdau mpenda soka nchini Tanzania, tuambie kwa upande wako kutolewa kwa Yanga matokeo yamewapokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.